Mwelekeo wetu mpana zaidi huko mbele ni kuwa na sasa one stop center ndani ya government framework, kutengeneza kama wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambao huyo wakala pia atapewa mandate sasa ya kuweza, itakuwa ni body corporate. Kwa hiyo ataweza kuingia mikataba na banking institutions za kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ndo tumeanza kimsingi kwa huu mwelekeo mpya ambao tunataka kwenda nao, na ndio maana nimesema kwamba mmekuja katika wakati mwafaka, na hii added advantage mlokuwa nayo naamini kwamba itatusaidia sana in case sasa tunaanza majadiliano ya kushirikiana kwenye aspect hiyo. Of course kwenye uwekezaji huko ni sehemu ambayo kwa kweli hali iko vizuri sana. Kuna miradi mikubwa mikubwa ambayo inakuja, kama ukiachilia mbali hii miradi ya kimkakati ambayo itakuwa chini ya serikali, lakini private investment katika maeneo ya utalii, masuala ya viwanda na masuala haya ya ICT na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yote hayo yapo njiani yanakuja, na naamini mnaweza mkacapitalize kama benki kuweza kufanya kazi na hawa wadau. Yeah. Zipa, karibu. Of course kwenye uwekezaji huko ni sehemu ambayo kwa kweli hali iko vizuri sana. Kuna miradi mikubwa mikubwa ambayo inakuja, kama ukiachilia mbali hii miradi ya kimkakati ambayo itakuwa chini ya serikali, lakini private investment katika maeneo ya utalii, masuala ya viwanda na masuala haya ya ICT na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yote hayo yapo njiani yanakuja, na naamini mnaweza mkacapitalize kama benki kuweza kufanya kazi na hawa wadau.
Lengo letu lilikuwa ni kuja kuonana, lakini vile vile kuangalia uwezekano wa kuja kuwekeza hapa na sisi kuwa washiriki katika hii safari ya kukuza uchumi. Lakini sisi tungependa kuona tuna wekeza kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu huduma zetu sio tu zina physical, ziko za kimtandao, ziko za kiwakala. Kwa hiyo kuna huduma ambazo zinaweza kaanza immediately na kuna zingine zikawa zinakuja kidogo kidogo kulingana na hizi taratibu tuna miti vipi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri, tunakuja haraka iwezekanavyo. Asante.